Sana hii ikiwa ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni, ikiwa imetimu sasa saa 7 na dakika 5. I tell you, tunasema ndiko kitengo cha mwisho. Na kawaida tunakuwa na wageni katika kitengo cha Ilikuaje. Hata sitawataja majina, ngoja usikie kazi ikifanyika huku in town. Hey. Wacha.
So we are Hart the Band, H_A to the band. You know how it does it, you know how it does it. Radio Jambo au sio, mko vipi?
Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngoro bubobo ndakuyanza. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngoro ndakuyanza. Huenda leo tuko chini, twatembea matopeni baby, usiwasikize matapeli, kesho tuna gari, mina saka mali, twende kwenye mashambani, nikalipe mahari, tuishi kwa amani.
I tell you.
Nikikutazama wanaume, wanaume, moyo wayoyoma, ati nini? Kipenzi cha ngoro, oh, oh, ndahuyaze na si mchezo.
Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi cha ngoro ndabuyanza.
I tell you. Beautiful, I tell you. Mbona mko kwa East Africa Got Talent surely?
Aye. Si mazee.
Sisi tushapata talent.
Endeni tu huko my friend. Mfufue kipindi.
Aye.
Aye.
Nasema kuna kifo.
Ini Radio Jambo jamani, Hart the Band in the studio.
Asante sana.
Mnaona from the last time we left each other, I can now say Hart the Band.
Umeimprove.
Ah, blue.
Ilikuwa imekataa.
Kwa art the band.
Ilikuwa ni Hart the Band.
Art.
Mordekai anaelewa.
Wow.
Ah, mimi nakuelewa.
I know, si ndio?
Eh, unoma sana.
Mwanye kotevi na mwa H.
Noma sana.
Hechi.
H.
Imwa asisi.
Asante sana. Yes sir.
Anyway, karibuni sana kwenye kipindi.
Shukran.
Shukran, shukran.
Siku nyingi, miaka nyingi aise.
Eh,
Ehe.
Eh, kweli.
Naona mmezeeka, dreads zimelock.
Kwa
Yeah.
Kwa longa.
I tell you.
Yeah man.
Kenches, una watoto wangapi sahi?
Mimi kwa nini umeuliza hiyo swali?
Ay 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 ay.
Unajua
Maanake safari ya mwisho ulikuwa na baby mama, mlioana, imekuwaje? Watoto wameongeza?
Sasa niko na watu wawili hapo, ya hapo pon the boys, handsome handsome guys.
Oh, really? Okay.
Mmoja anaitwa Art na mwingine Chris Ram.
Okay.
Ni wanoma sana unajua.
Majina ya kizazi kipya. Ati moja inaitwa nani?
Art.
Ehe.
Eh,
Na mwingine
Art ya gani?
usicheze.
Eh,
Ah.
Art sasa ndio last born.
bila H.
Art ya ART.
Yeah.
Usanii tu yani Art.
Okay, art. Okay. Hapo lazima weng art.
Art Luther, Art.
No art, yeah, art, you know.
Alright.
Yeah. Alafu sasa mwingine anaitwa Chris Ram. Naelewa Chris Ram, yeah.
Chris Ram. Okay.
Yep.
Ram gani? Ram.
Sasa ni Christian na juu alizaliwa time ya Ramadhan, so ni Mkristo versus
Okay.
Yeah, Chris Ram.
Really?
Islam, yeah.
Right. Eh,
Kwani Kenches wewe ni Muislamu?
Hata si unajua kuna kuwa na difference mingi yo Mkristo wa Waislamu wa Kristo, so niliamua kufanya jina iko the same ndio hakuna hiyo kwa sikuwa na hiyo tofauti.
Ama mke wako ni Muislamu?
Hata
Okay. Basi mbona Chris Ram?
mke wangu lakini Muislamu.
Oh, okay. I gotcha.
Ah.
Yuitwa nani? Fatuma?
eh, Fatuma.
Usimbandike jina hata.
Hatuma tumjui.
Fatuma anakuwaga mchafu, wewe ni msafi.
Ai, art guy. Alikufagio by the way.
Adija uko wapi?
Fatuma mchafu.
Ama yuitwa Adija?
Hadija.
Yuitwa nani?
Noma sana.
Mtumie salamu jamani.
Yaitwa jina tu hapo simple, yaitwa Amal.
Okay, I tell you.
Very simple.
Hey.
Tutachoka.
Noma.
Chris Ram na Amal.
Eh.
PDA, PDA.
You know, PDA.
Napea dem attention.
Yes, sir.
Leteni pia hiyo.
Noma sana.
Leo tunasema jamani, kama una stress weka kando, weka pembeni, manake it's a feel good Tuesday, I tell you.
Yeah.
Now this is the real meaning of terrific Tuesday.
Oh yeah.
Mordecai, ngumi sita ngokwata kuta.
Yes, I. Nikuta nimekujia sasa.
Hiyo line yako one may like sana. Which song is that?
Ah, man, shukran. That's
Adabu?
Adabu.
Adabu, yeah, featuring Dela, man.
Yeah.
Big up Dela.
Umeona mimi na support Kenyan music
Ah.
Manze,
mpaka najua ma lyrics.
Eh.
Eh?
Nakuloga, nakuloga.
Okay.
Fresh kabisa. Yes, I.
Mordecai, what's your story? What's your latest?
Man, yani latest yangu ni nini sasa yani?
Mm-hmm.
Mi niko so excited about the album kwanza.
Okay.
Number one. Yani hiyo ndio kitu yenye akili yangu tu inagonga tu. Made in the streets, made in the streets sahi.
Okay.
Yes, I, because reception ya album imekuwa fiti sana. Kutoka kwa wasee, na tunaweza sema yani tu shukran sana kwa wasee wote wamekuwa wakisupport, wakidownload, wakistream na nini.
Wow. Mm-hmm. Mm-hmm.
So yani, yes I.
Mm.
Okay.
News, my highlights.
Wale bado hawaja download na hawaja support.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Album yenyu mnapangia kuitoa lini?
Album imekuwa on for like 3 weeks sai.
Eh?
Really?
Yeah.
Yes, I.
Inafaa uisikize.
Okay.
Akia.
Mbona sijapata habari?
Waye, hata mi nashangaa.
Mbona? Na wewe ni mwanahabari.
Eh?
Ay, ay, ay.
Nashindwa. Nashindwa.
Vipi?
Duru duru. Ati duru duru.
Nduru, nduru sasa.
Duru.
Nduru, nduru za kuaminika.
Mbona mmekuja hapa mnanichanganya ati duru duru?
Ni kubaya.
Haya.
Yeah.
Duru za kuaminika ni kwamba habari hazijanifikia. Kwa hivyo si habari.
Hajakufikia.
Hazijakufikia.
Yeah.
Tangazeni sasa hivi rasmi
Ah, yeah.
Sasa rasmi
kwamba album yenu mpya.
Yeah.
imedrop na ni moto sana,
Okay.
Yeah.
inaitwa Made in the Streets. Pale kuna fimbo 13 mbaya sana.
Yeah. Moto moto.
Fimbo sasa ndizo singles. Hey, jamani.
Yeah.
Vijana utusumbue hii town.
We.
Fimbo chapa.
Fimbo mbaya ya kuchapa chapa ndani.
Okay. Mbona mkaita Made in the Streets?
Made in the Streets because unajua sisi tukianza, tulianzia kwa street, tulianza tukiimba tuko kwa streets tu ile tu, yani for the fun of it. Watu wa streets wakatuambia, ni aje, mbona nyi watu, nyi ni band inaitwaje? Yani hao ndio walituambia simkuwe band.
Okay.
Na tukasema, this album then we must dedicate it to the streets juu hao ndio walitufanya tukakuwa sisi tukue Hart the Band.
Yeah.
Okay. Mlipatana wapi kwa msikilizaji ambaye ndio amewasikiza leo kwa safari ya kwanza?
Yeah.
Pengine mkitukumbusha tu kwa kifupi.
Yeah, tulipatana kwanza tuki act. Mimi na Skoko tulikuwa tunafanya theater ile ya set books za kufundisha watoto wa secondary, unajua kama vitabu za kama Merchant of Venice, unajua hizo za Tengano, Kifo Kisimani, River Between, hizo.
Tengano, Kifo Kisimani.
Gani latest ndio nikae hapo kwa hiyo latest?
Latest sahi hata mimi
Nisichome na miaka.
Sasa hatujui.
hata si hatujui tumezeeka huku nje. So
Sitaki kusema siku njema.
Usiseme.
Usiseme siku njema.
wewe ni wale wakina Ken Walibora.
I tell you.
So tulifundisha hiyo for like 2 years and then tukaona hey, maisha ya kuact mazee inakuwa pia haina pesa lakini kazi mingi, lakini ilitushape.
Haina pesa. I tell you.
Yaani ndio tukue paka sasa tuko, nasema acting ilitushape sana kwa hii music yetu.
Okay. Okay. Okay.
Then after 2 years tukapatana na Mordecai, alikuwa na audition.
Mlimkuta wapi huyu?
Alikuwa Kenya National Theatre.
Okay.
Sasa sisi tumetoka huko tunaona sasa Kenya National Theatre ndio sasa kuna wale sasa maactors wabaya.
Wale wa TV.
Wale wa TV.
Okay.
Tukaenda tukapatana na Mordecai, ndio alikuwa anafanya audition.
Okay.
Sasa akatupea kazi.
Yani nikawapea kazi.
Really?
Yeah, tukapitia audition na kumbe hasa walikuwa audition, hawakuwa wanajua kuact.
Hata hawakutulipa.
Okay.
Hawakutulipa. So we ended up tuka direct the play, unaona
Mnaharibu.
Okay.
tuka soundtrack mimi nilikuwa nacheza guitar, alafu Mordecai alikuwa anafanya poetry na Mordecai.
Okay, okay.
So ilikuwa ni our first show ilikuwa ni show about cancer awareness.
Okay.
Hii ilikuwa first show kwa kupiga pamoja.
Okay.
But ilikuwa ni kama ni nisemaje ni
Okay.
Hapo ndo.
poetry.
Poetry, theater, mixture, yani ya soundtrack zote zimechezwa tu hapo hivyo live live.
Yeah. Yeah.
Okay. Kila mtu anajua na talanta yake. Skoko yeye ni wanasema anakariri shairi kwa lugha
Anakariri.
Shairi.
sawa.
Anakariri hapo pa kukariri sana.
Hapo unajua nilikuwa nishachoma kwa duru.
Yeah.
So lazima ningejiredeem.
Umejaribu.
Umejaribu.
I was just redeeming myself. Niwashtue tu.
Hey, basi.
Kenches, wewe ni mchezaji wa gitaa.
Mimi ni mchezaji ya.
Okay. Mordecai, yako ni gani?
Yangu mimi ni Mwini.
Mordecai ni mwini.
Mwini.
Aitao?
My second name, yeah, ita Mwini. That's my ID name.
Okay. Okay, okay.
Yes, so I sing. Mimi ni mwimbaji.
So, okay, wewe ni mwimbaji.
Yes, sir.
So, wow, what a balance.
Singer songwriter.
Yeah.
Okay. Tutakaporudi hewani, kila mtu atakuwa na showcase kitu cha kwake. Made in the Streets. Mimi naitwa Massawe Japanni, niko na kikundi cha Hart the Band. Mnasikia nimeimprove mpaka siku hizi ninajipatia swag.
Yeah. Kikundi cha Hart the Band.
Hey, kikundi cha Hart. Hey, noma.
The R is silent. Anyway, hii ni Radio Jambo. The band, Hart the Band ndani ya studio, Kenches, Skoko na Mordecai.
Yeah.
Yes, sir.
Mimi ni shabiki mkubwa by the way.
Shukran, shukran sana.
Shukran.
Okay. Na kwa sasa tuseme tu kweli kwamba mmekuwa pamoja from 2013 kama sijakosea.
Yeah.
Yeah. Hey, uko
I even have mimi ni
Korada.
hey.
mtangazaji mpaka niko na facts.
Kweli. Yeah.
Hey, my God.
Research, research.
That's a fact. That's a fact.
So mnaniachia nini?
Za optician, za macho tu.
Za macho.
Za kuniona.
Wewe lakini uko na hata mbili zingine za.
Anyway, mmekuwa pamoja from 2013.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi ni 2019. Miaka hiyo mathematics ni 20, miaka 5.
Hii ni ile mathematics ya Ng'ang'a.
Tano sita.
9 minus 3 ni ngapi? 6.
Ng'ang'a, ai, yes.
Miaka 6. Nilikuwa nataka kuchoma hapo kwa maths.
Ungechoma.
Anyway, miaka 6 pamoja.
Yeah.
Ni wazi kwamba kuna watu wengine wametokea kwa kweli ambao wanafanya Mdundo mwingine wa mziki.
Yeah.
Ni band gani ambayo kwa kweli imeweza kutokea sasa hivi inawapatia usiku mrefu kwamba mnashtuka ise mnapigiana simu, eh? Ni ma missed calls huku tu, ma conference calls.
Wapi? Wapi?
Umesikia huyo?
Wamekuja.
I know.
Umesikia huyo?
Sana.
Sahi watu wengi wenye wanakuja sahi, eh? Si wengi wamepitia kwa mikono za Mordecai kama mwalimu ama yani in one way or two tumekuwa tukiwa coach.
Okay.
Juu kama kwa album yetu tumework na Kaskazini, kwa hiyo wimbo ya PDA. Wanasema nina PDA, PDA.
Yes sir.
Hawajanifikia sahi.
Hawajakufikia, hawajakufikia.
Hawajakufikia bado.
Iko kwa hiyo album mpya.
Why? Why?
Unajua sasa hapa sasa ndio.
Okay. Wow, kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao mmeweza kuwashika mikono, eh?
Yeah.
Ben Soul alikuwa kwa mashisha na sahii unaona venye anatesa
Interesting. Really?
Anatiesa huku nje.
kutesa.
Tell you.
Yeah.
Unaona?
As in, no, kwetu sidhani kama ni tisho, ni kitu poa, unajua tumekuwa tukilia sana Kenyan music, Kenyan music, unajua.
Okay. Ndio.
Na saizi kuna wasanii wengi yani. Personally sioni kama ni threat, naona kama itakuwa poa. Mimi mtu yangu akitaka kufanya muziki, hata kuja kwa industry yenye siwezi mdirect ni wapi anafaa kwenda, unaona.
Okay.
Asikuja apate structure si the same, unaona. Na mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Huwezi zaa mtoto ati mimi ni msanii after nikae na mtoto mwenye si anaweza pata kuwa msanii ama akuwe mtu mwingine tofauti.
Kwa hivyo unasema by force by fire mtoto wako atakuwa msanii.
Not by force by fire, but akitaka kuwa msanii, akuja apate structure ziko sawa.
Unaweza kumuongoza.
Yeah.
Okay. Mordecai, seriously.
Yeah.
Unajua kwamba sisi huwa tudanganyi. Ni kikundi gani kinawashtua?
Kweli manze yenyewe kusema kweli.
Wasaliti tu. Do it the Kalonzo way.
Ai, ati Kalonzo.
Kalonzo.
Not today, not today.
Watermelon.
Sasa yani kusema kweli like si yani music yetu ni different. Na I think pia mindset yetu na venye si ufikiria, si ufanya mambo yetu, si utaka kuwa unique. Unajua? So sidhani kama kuna like any naweza sema ati threat kusema kweli. Unajua juu nini zetu ni different sana na mi believe kila msanii ako na like calling yake. Kila msanii ako na watu wake anafaa ku reach out to.
Okay.
Unaona? Na also kwa hiyo regard ya wase wenye wamekuwa wakikam sahi na muziki zenye zinakam sahi, ndugu yangu hapa anapenda kusema ukipewa microphone, kama upo hiyo platform ya kuimba na kuwa msanii, ambia watu kitu ya maana.
Okay.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Ambia watu kitu ya maana.
So naona kila mtu ana kipini.
Yeah.
Yeah.
Wewe uko na inaitwa nini? Bull ring.
Oh, yeah.
Oh.
Okay.
Yeah.
Kipuli.
Ah ah.
Keep scepter.
Bull ring inaitwaje kwa Kiswahili jamani?
Eh? Hapa kwa Kiswahili.
Bullring, eh?
Umeweka hapa kwa pua
Ah.
Bullring, yeah.
kwamba ukishikwa na homa lazima utoe.
Ni noma. Ni noma.
For real. Yako lazima utoe.
Yangu.
Kenches naye hapa Fatini ya Fatuma.
Eh, eh. Eh.
Ay, ay, ay.
Ah, usichome, usichome, hatuendi huko.
Ah, da,
Ah, usichome,
Alafu
da, da, da.
usichome.
Skoko amedunga hapa kwa nyusi. Jamani.
Ah.
Usanii kazi.
Msanii kazi, msanii kazi.
Ah, usanii kazi, usanii kazi.
Okay.
Ingine ni ujana tu, unajua.
So ni kitu mmepanga yani kama branding, kama band ama tu kila mtu na mapenzi kwake?
I think mi yangu tu ati iko
Kila mtu na mambo yake tu, I think.
Okay.
personal, ni personal tu.
Mamako alipoona hii kitu kwa mapua yako alikuambia nini?
Aliona tu sasa, najua tu ni ujana tu, ujana
Ai.
How old are you?
ukiisha, ujana ni moshi.
How old are you?
25.
Okay. Hey, umekaa hapo sana.
Ai, amekaa 25
Si
Hapana,
sana.
ndio?
sijakaa hapo sana. 25 ilikuwa madugure.
Kenches.
But mimi niko almost like 2 years kufika 30, so calculate.
Okay. Okay. Aya, hiyo mathematics ni rahisi.
Noma, noma.
Skoko.
24.
Sawa, mimi niko 17, nilikuwa nimesahau.
Mwende mudowe.
17.
Utaniharibia wazee contract.
Okay. Tutakaporudi hewani kila mtu atakuwa na showcase talanta ya kwake. Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Imagine voice yangu ni kama inataka kuisha because muda mrefu sijakuwa na watu nimeweza kuwahoji na ikakuwa tu ni an afternoon of laughter.
Good vibes, man.
Tulikwambia tuitage kila siku,
Good vibe.
Si
Bana.
Good vibe,
ndio?
Co-host.
good vibe.
Co-host hapa tu.
I tell you, tutamaliza.
Nataka tese tu hapa.
Tunatesa huku.
Watapata tabu sana.
Conference call.
Watapata tabu.
Ai.
Eh.
Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Good afternoon. Niko nao the Hart the Band ndani ya studio ikiwa imesalia dakika 25 timu saa 8 mchana.
Yeah.
Okay. How do you want this to be done? Moja kwa moja ama nyote kwa pamoja? Okay.
Tunaweza fanya installments.
Wanasema Massawe tunakuja kwa show leo kulipua.
Tunalipa.
Okay.
Tufanye gani?
Umfika.
Hiyo hiyo ama tufanye ingine?
Tufanye ingine.
Haya basi.
Tingisha tingisha mabega skuti, ati wakubonga wacha wabonge, hiyo ni chuki. Jumasawe you the bomb, Nagasaki Hiroshima, yani macho lazy 420 ni kama unanipima. Kwanza vile ngome kwamba si mtu aseme maji na stima, nataka kwangu mzima mzima, jioni candlelight inazima stima, we mboga mimi si mzima, kisa tumecheka na shiva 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 shiva. Hart the band.
I saw you from afar, you are shining like a star.
Wacha.
Nimemeza mate sana, ikabidi nikaribie dada, vile unameremeta ndani ya hilo rinda, nywele kalasinga, wanatamani kucheza na wewe. Make me your better half, nisingoje another day, wakule hitilafu. Me Alhaji we akode, I will be your caterer.
Where kode
Utakuwa my caterist, mtihani umepass, wewe ndo umefunga be. Give me your number, hey, call me your lover, yeah. Cancel the others, nikuwe the only one. I said, give me your number, call me your lover, yeah. Cancel the others. Sasa I'm your number one. Sasa I'm your number one. I'm your number one. I'm your number one. Sasa I'm your number one, yeah. I'm your number one.
nambari moja, number one,
I'm your number one. I'm your number one. Sasa I'm your number one.
I'm your number one.
Hey!
Yeah.
Yes, I.
We, mnapanda ndege kwenda lini?
Eh. Hey! Baya.
International standards.
Thank
Yeah.
Yeah, shukran, shukran.
you.
Wow, beautiful.
Asante sana.
Thank you.
Yeah.
Na passion mko nayo nayo.
Ah,
Manze.
We,
tunaipenda maze, tunapenda.
Eh, jo.
Sasa
beautiful.
Yeah.
passion avocado.
Lakini kwa hii song kuna mmoja hapa amewaonea.
Eh, oh, I, oh.
Kenches.
Kwa nini?
Aja.
Mbona Kenches sijaona wito?
Ay, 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 ay.
Anyway, I'm just kidding.
Next song ni mimi nakupea wito.
No, come on, I'm joking.
It's true.
Anyway, tuseme kweli kwamba kila mtu anapitia matatizo yake, okay, na kufanya kazi hata ukiwa peke yako una stress zako tu wewe kama a solo artist.
Noma sana. Yeah. Yeah.
So mkiwa pamoja ni nini huwa kwa kweli mnaona kinawarudisha nyuma? Inakuwa ni changamoto kubwa kwenye band.
Changamoto of course, as in kwa sanaa yote changamoto kubwa inakuwaga finances.
Okay.
Unaona? So but like venye mtu yangu alikuwa anasema hapa, tuko na like crew yenye tuna work nao sasa hivi. Tuko na wase wenye wamecome in kwa kutusaidia na hii tour yetu kwa sasa.
Okay.
So like wame alleviate hiyo pressure ya vitu mingi juu sasa at least yani mziki ya Kenya sasa wasee wameanza kupay attention na also corporate side wameanza kuingia into also the music side.
Okay.
So ni fiti sana. Big up by the way Parrot. Parrot wamekuwa wakitusaidia na audiovisual equipment manze, na ENM wamekuwa wakifanya PR na marketing yetu pia.
Yeah.
Okay.
So like hiyo ime alleviate like some kind of pressure.
Okay.
Yes, I.
Wow.
Yeah, alafu unajua pia of late tumekuwa tukirealize pia tunazeeka. Alafu kuna vitu mpya zinatokea na as an artist lazima ukuwe in tune na hizo vitu, sijui kuna TikTok, sijui Instagram.
Okay.
Ah, yeah.
Unajua yani zinaenda zikisonga, so yani lazima to keep up nayo juu pia that's still our fan base. So hiyo pia inakuwa ni technology pia is a really big
Changamoto.
changamoto.
Okay.
And then unajua people just see the artist, lakini behind the artist there's a really huge team that works to make sure huyo msanii ukiona wimbo yake kesho utaipenda venye ulipenda ile ingine.
Okay.
Unaona, so
Mmeketi muda gani kabla kutoa ngoma? Tuseme kweli na si ati nawafananisha ile tu kwamba tunapokwenda kwa nchi zetu jirani ni kwamba wasanii wa kule walali.
Yeah.
Yaani anakutolea hii, hata hujajua hata lyrics ashatoa nyingine kali kushinda hiyo iliyotoka.
Wanatoa.
Yeah.
So mnaketi muda gani kabla kutoa the next song?
Sisi it take like almost 3 years ndio tu kwanza tukuje naye album yetu mpya. But kwa hiyo 3 years tumekuwa tukiandika, tuliandika more than 60 songs ndio tukuje tu come up na 13 songs.
Wow. Okay.
So kwetu imekuwa ni wasa walikuwa wanauliza Hart the Band wako wapi, mmepotea sana unajua. Last year tulitoa tu ngoma moja peke yake, ilikuwa Tena na Tena.
tena na tena.
Yeah.
So but mostly tumekuwa tukiandika na kujua na ma connection, unajua kupata msanii mwingine amekuja Kenya, mtafute, andika song, mmeenda kwa club nini hoteli yake pale anakaa, unajua tuko more into searching for every time.
So baada ya hapa mmeketi miaka 3, kwa hivyo baada ya hapa ni miaka ngapi? 6 sasa ndio mtoe nyingine.
Hapana. No, no, no.
Hapana, hapana, yani unajua hiyo ilikuwa period ya kuandika.
Yeah.
Okay.
Unaona juu yani unajua music yetu ni different na other people because kuna wale wenye Their type of music, anaweza ingia studio saa hii, producer ampatie beat, like vocals leo leo, kesho ameshoot video, kesho kutwa mko na wimbo.
Okay. Mko na song.
Unajua for us our music is music for the family that you can sit down with your kid and listen to and learn something from it, because that's our kind of music.
Okay.
And lazima hiyo inspiration nikiandika, wewe ukiisikiza, we feel.
Okay.
Real, yeah, ikuwe real.
Unaona?
Lazima tuipe thought na tuipe hiyo feeling na tuipe hiyo emotion pia.
Kuna mtu aliniambia kuna wasanii na kuna wasanii.
I tell you. Naomba kila siku hapa wanisikii.
Tuko kwa hiyo sisi tuko.
Kwamba sichezi, sichezi, sizuri, sichezi.
Na wasanii na wasanii.
Yeah.
Anyway, hapo awali umesema kwamba you really try hard to keep up with the internet, na kwa kweli mtandao inaweza kukuchafua kwa kiasi cha kwake.
Yeah. Kweli, kweli.
Yeah, huwa nasema kila siku kwamba social media will be the end of us. Ni kitu gani kimeweza kusema kwa mtandao kikawaweka chini kama kikundi, ama niende moja, kila mtu na msalaba wake sasa hivi?
True.
Katuweka chini.
Yes. Yani you read it online ukasema tu what? Maanake trolls zipo.
Na trolls wako unajua yani, but I think for us the yenye watu wameshinda tu wakisema, unajua sisi hatuko online sana.
Yeah, trolls.
Okay.
Unaona, but mostly kuna watu wanakuwa hatuna drama.
Amko online ama mna drama? Okay.
Zote mbili. Okay. Sana sana hapo kwa drama.
Good boys. Okay.
Yeah.
But unajua most people just don't understand the way we dress. So hiyo ndio inakuwaga tu yani.
It's an issue how you dress.
Kwa
I don't know to them.
Aje, vipi?
watu wengine yani
Sielewi exactly vipi.
Hata wenyewe
hata si hatuelewi.
Sielewi.
Issue yao ni nini na dressing yako? Naona ule ametuchapia colors. Mordecai ndio huyo.
Amerepresent watu wa kwao.
Amechapa viscose.
kwetu.
Lakini Mordecai, shati yako sina kitambo.
Look at it, look at it nicely, my friend.
Anyway, what's the issue na dressing yenyu, dressing code yenyu kwa mtandao?
I don't know, we do like more patterns na colors. So sijui pengine watu hawajazoea hiyo, hawakusoma hiyo color.
Okay.
Yeah.
Color scheme.
Color scheme maybe.
Okay.
Maybe inawasumbua.
Okay.
Alafu wengine unajua akiwa kwa nyumba akifika labda mpenzi wake anataka asikize wimbo yetu. So yani hawatupendi tu.
Hawatupendi.
Ah, Skoko.
Kweli hapo naye nakubaliana nawe brother.
Skoko, Skoko.
Unaelewa?
Skoko, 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 wacha mashairi.
Ai.
So mnasema changamoto kubwa mliweza kupata kwa mtandao ni watu kuingililia dressing code yenyu.
Yeah, mi personally na feel changamoto ziko, lakini ukizisikiza sana pia utakuwa unasikiza.
But then again, like
Kuna mtu alisema mtu akikuongelea vibaya inamaanisha mazee kuna kitu na make statement.
Okay.
So personally hiyo changamoto ni stepping stone to a next level.
Unafanya nzuri.
Mi ukiongea mbaya mimi nitapata tu pesa, nitalipwa na msee. So not unless ukuje unilipie do ndio.
Kweli.
Yeah.
Okay.
yeah.
Feel sana.
Je, je, je.
Hapo kwa kitendawili mmenimaliza. Hii ni Radio Jambo, Hart the Band in the studio.
Yeah.
I think hiyo ndio ilikuwa song yenu kubwa zaidi, eh?
Yeah, yeah, first song.
That was actually our first song, first song yetu man.
I know.
Yeah.
Na ndio ilikuwa kubwa zaidi.
Yeah.
Yes.
Mpaka wa leo mkifanya show lazima watu waambie.
Same, yeah. Yeah, lazima
Watu wa viatu mpaka sasa hivi wewe wale watu wa viatu.
Really?
yeah, viatu. Yeah, uliza kiatu.
Wow, wow.
Kwa zile do I sell shoes guys?
Okay.
Yeah.
Some baby love?
Hey, hiyo ni request.
Hey, of course.
My God, my
Hey, okay.
Okay.
God.
All right, all right.
I tell you, ngoja usikie, nataka hapo kwa ABCD.
Hey.
Check this.
Twende mambo.
Ati masani ya Masawe na hii ni oriji si ya Japani.
I tell you. Oh, today.
Oh my God. 1, 2, 1, 2, 3, it's baby love. Baby love. 1, 2, 3, it's baby love. She's my baby love. 1, 2, 3, it's baby love. Baby love. 1, 2, 3, it's baby love. Masawe, twende sasa.
Hey.
Boringo, Boringo, Boringo,
Bye yo yo. Bye yo yo. Bye yo yo.
Oringo. Twende sasa pikicha.
Bye yo yo. Coca-Cola.
Panda.
Coca-Cola.
Baby love, au sio?
Wow, you guys are talented. Kuna kijana anawasikiliza sasa hivi ana talanta.
Yeah.
Kuna mzazi anawasikiliza lakini anasema nonsense. Hii ni nini chao?
Wako kweli.
Unajua wazazi wengi huwa waamini kwamba
Kweli hawapendi mziki, nakubaliana
Yeah.
usanii wa muziki ni kazi ama ni kitu ambacho kitu kinaweza kukuzwa, eh?
na wewe. Kweli, kweli.
Kweli, kweli.
So kuna mzazi sasa hivi anasikiliza, unaweza kumwambia nini kama mtoto wake ana kipaji cha usanii?
Hey.
Kenches.
Kenje.
Babake Chris Ram.
Hey.
Mi personally unajua nikianza mziki hata sikuwa na support mob hivi ya wazazi nilihave kutoka kwetu unajua.
Ya wazazi.
Ndio niende niishi kwa kina Skoko ndio nifanye muziki, yeah.
Really?
So personally nilifukuzwa
Ulifukuzwa, ulijifukuza? What?
Noma.
na mzae akaniambia, "Ah, muziki zidi zidi," yeah.
Out.
So personally naichukuaga serious juu sahii nikimtumia 10,000, 5000 hawezi rudisha.
Okay. Haamini. My son.
Sitaki hiyo huko.
Hajai kata kurudisha, unajua. Na mimi personally nimekuwa nikitry sana kujua anything can make you what you want to be, unajua.
Yes. Wow.
Anything.
Uliketi muda gani kwa rafiki yako wakati ambapo ulifukuzwa?
Nilikaa almost like miezi 5, 6.
Okay.
Yeah.
Baadaye ukarudi nyumbani lakini ama ndio kaanza ndo
Yeah, hata baadaye nikaingia kwangu.
Tuka move sasa.
Ndio nikamove sasa kwangu.
hapo ndio ulipatia bibi.
Hata
Okay.
Hapo kwa hata hatari hatari ehe.
So personally mi naichukuliaga serious juu any parent mwenye ako huko nje na anaweza maybe mtoto wake anataka kufanya muziki ama football ama nini,
Okay.
Yeah.
support. You never know huyo mtoto ni nani, maybe ndio the next Mariga.
I tell
Exactly.
Sauti Sol
you.
Hiyo ndo exactly, yeah.
alisema hivyo, ndio the next president. Just any support ni poa sana.
Okay.
Yeah.
Skoko. Skoko.
Mi yani mi nasemaga tu yani support huyo mtoi juu yani huwezi jua, juu unajua if you unajua ni kama venye unakataza mtu kukunywa and then afterwards anakunywa na kuwa mlevi, unaona?
Okay.
So yani usione ni kama ni kitu mbaya, msupport, msaidie kama unaweza. Juu mi mzazi wangu alikuwa hakuwa supportive directly, but yani mamangu alikuwa ule nikitaka kwenda pahali na nilikuwa dancer hiyo time, namwambia nataka kwenda kudance.
Kwanza dansa.
Anashangaa, mambo gani hii sasa?
We.
But ananiambia we enda, lakini make sure umerudi hapo on time, niambie uko wapi, because you don't know these days mtoto anaweza
Eh. Okay.
Yeah.
potelea tu huko nje, tunakuwa missing person.
Lakini wewe ulipatiwa support, eh?
Mi mamangu alikuwa ananisupport, babangu hakuwa anaipenda, but my mother alikuwa na cover ile yani we enda lakini ukirudi,
Okay. Okay. Nani kama mama?
Kweli kweli kweli.
unaona.
Same thing.
Mordecai, Mordecai.
Hata mimi mama yani ndio ame nini, ame support naweza Na naweza sema yani kitu tu wanasema ujui like hata mi mzazi wangu akiniangalia saa hii
Mm. Okay.
Hajuangi ni I believe.
I have believe ni nini.
Kwani unampatia pesa ngapi mwisho wa mwezi?
Unaniget? No, not really.
Hiyo unasema I believe.
Unajua yani
As in ako proud too, so much proud yani design.
Okay.
offspring yako yani ni kitu as in hata sahii ukiimagine mtoi wako like 20 years from now ameturn out vizuri, unajua like hiyo ni kitu yenye uwezagi
Proud of us.
Unajivunia kama mzazi.
kuvisualize exactly. So you never know who they will be, so support, unajua.
Okay.
Na one thing about young people saa hii, tukiamua kufanya kitu watu wanakuwa wameamua, unajua, so anajitolea na passion yake yote, so msupport tu, you never know.
Mm. Okay. Wow.
Yeah, na kwa wale wasanii wako huko nje umeuliza about the upcoming artists, unajua kama uko na kitu, unajua i push tu to your best best, yani ukuwe better than yesterday, unajua.
Yeah. Mm. Muliimba kwa streets kwa muda gani before mwanze kujulikana zaidi?
Tulipiga miaka kama 2.
Kama miaka 2 hivi.
Yenyewe ni kidogo, Pitson 10.
Eh.
Hapo River Road. Ah, ya kwanza ya pili imekataa.
Ni no
Yeah.
Eh.
Wow.
10 ni noma
Ni kupush na
Yeah.
kweli.
imagine mpaka sasa na push inamaanisha pia hajafika, unaona.
Yeah.
True, true.
So pia sisi lazima tuna push.
Yeah.
Push.
Tukimalizia kuna swali very important siwezi kusahau kuuliza.
Yeah.
M-Pesa iliingiaje ya MCSK?
Hey!
Inakuja kwa simu ya kila mtu. Inakuja kwa simu ya kila mtu ama ilikuja kwa akaunti
MCSK.
Oh.
ya Hart the Band?
Sisi ndio second highest paid after Sauti Sol.
How much Sauti Sol walipata ngapi?
Au sasa unajua walitumia mmoja mmoja mmoja, wako wanne.
How much?
Sisi tuko watatu.
How much did you get? Mlipata pesa ngapi?
Same, everybody alitumiwa the same 2500.
500.
2030.
And
And 30, yeah, 30.
Mbona unachinja hiyo 30?
no, and 30 and 30 and 30.
Yeah, 30.
Hiyo ni ya kutoa.
But seriously, isn't that a joke?
It's a joke, ni joke kubwa sana unajua, lakini
The thing is, unajua pia hii ni industry, yeah?
Mm.
And ndio hiyo, even if they give us logs to show how much they collected,
watu wako kazi.
Yeah.
pia hata tukipigana nao, pia tutapigana pia na wale watu wenye wanalipa wa the media houses, the cars, the taxis, pia wakuwe compliant so that sisi tukienda kupigana MCSK tukue tu tuko na mtu mmoja wa kupigana naye, si ati tukienda huko wanatuambia unajua pia kina nani hawajakuwa wakitupatia pesa.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Okay. Okay.
Naona that's what is our biggest issue, because they always give us a reason as to why they were not able to pay how it's supposed to be paid.
Mm. Mm. Okay.
But
Yeah, plus pia it's high time wasanii washikane, unajua. Vile walimu wako na chama yao moja, wakisema leo waendi shule, waendi shule.
Mm. Unasema migomo ianze.
Tutoe mziki huko. As in tutoe mziki yote kwa waache kucollect pesa kama
tugome
Okay.
walipi wa wasanii pesa zao, unajua.
Yeah, I get you.
As in wasanii sisi wenyewe lazima tushikane, unajua hatuwezi anza kucomplain, oh, na sisi wenyewe hata hapa hatupatanagi, hata hatuwezi kuwa kikao moja,
Yeah.
hata watu washike simu.
unaona. Watu washiki simu sasa.
Yeah. Okay.
Yeah.
At least yani ndio in the future ndio mtu wa Kenches akitaka kuwa msanii pia structures ziko same, yani ni poa, ni streamlined vizuri, unajua Huu ndio msee anayefaa niende royalties zangu kwake,
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah.
ama inafaa kukua hivi. At least hizo zikuwe fresh kabisa.
True. Yani systems zipo sawa.
Yeah, sawa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na we
Uliona ujumbe wa Willy Paul?
Hey, hey. That was graphic, but
Hey, lakini Willy Paul, man.
that's graphic, eh? That is graphic.
yeah, anyway,
Anyway, Mordecai,
Hey.
yeah.
Kenches, Coco, asanteni sana jamani.
Yeah. Shukran,
Shukran sana.
This was a beautiful afternoon.
shukran. Yeah.
Thank you so much.
Nimekuwa na wakati mzuri sana jamani.
Shukran.
Sasa nimesikia watu wakitajwa kwa hizi songs. Msiponiimba sichezi.
Yeah.
Hey, wewe kupigia basi.
Anyway, I'm just joking. Anyway, all the best katika album yenu mpya ambayo ni wiki 3 sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Wiki tatu, wiki tatu.
Which is your next location?
We are going to Nakuru on the 14th of September ndio kuna event.
Okay.
Event yetu ni different because tukienda pahali tunaenda siku tatu.
Okay. Okay.
So tukifika huko kama Friday tunafanya activation kwa university ama kwa market, and then on the second day ndio tunafanya event yenyewe. That's on a Saturday, and then on that Sunday ndio tunakuwa na CSR just to give back to your community.
Okay.
So yani watokee 14th of September tutakuwa Nakuru.
Yes, sir.
Safi. Asanteni sana jamani kwa kuja ndani ya show and all the best.
Asante. Thank you.